Mchezo ulionekana kuwa mgumu katika kipindi cha kwanza, lakini kabla mchezo huo haujatamatika katika dakika 45 za mwanzo, Dar es Salaam Afrika wameweza kupata goli kupitia kwa mchezaji wao Aziz Ki kwa mkwaju wa penalty na hivyo kufanya mchezo huo bao 1-0 katika kipindi hicho, lakini pia Aziz Ki aliweza kufunga bao lingine tena katika kipindi cha kwanza hicho hicho na kufanya kwenda half time kwa mabao 2-0. Lakini wananchi walivyorejea kipindi cha pili walianza kumimina mvua ya magoli kwa timu hiyo ya Kagera Sugar na kuweza kushinda mabao 5-0. Dar es Salaam Afrika wameshinda mchezo huo kwa mabao 5-0, magoli yakifungwa na Aziz Ki ambaye akifunga magoli mawili, lakini Fiston Mayele akifikisha goli lake la 16 kwenye ligi pamoja na Bernard Morrison BM3 naye akifunga bao moja, hivyo mchezo huo kumalizika kwa mabao 5-0. Sisi kama Reddie Media hatuna cha ziada, tukutakia siku njema na alamsiki. Bye bye.